Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taasisi yenu kongwe ya Albayana Islamic Dua Center huwa inashughulika na kutangaza dini ya Mungu, lakini katika kutangaza dini ya Mungu nayo inashughulika katika kufanya dua. Lakini ikiwa tutakuja hapa tutakwambieni habari ya kuwafanyiana dua tu bila kukumbusheni wajibu wenu mlioumbwa nayo katika hii dunia, siku ya Kiyama mtatushika mashati, hasa mkurugenzi mtamkamata, kwa sababu watu hawatoenda motoni siku ya Kiyama, sharti waulizwe, alam ya atikum nadhir? Hivi nyinyi watu mnaokwenda motoni leo, mnaoingizwa katika shimo la moto wa Jahannam, mnataka kusema kwamba watu hawajakujieni na ujumbe ulio wa haki, wakakwambieni wajibu wenu uliokuwepo katika maisha haya ya dunia ni nini? Ikifika mahala kama mkurugenzi na Albayana tujawaambia Waislamu, Waislamu hao watasema wahadhiri walikuja zaki yenu wakatuambia habari ya dua ya maisha yetu, hawakutuambia kwamba siku hiyo kuna moto, tunatakiwa tufanye nini. Lakini kwa ujumbe huu ambao tunafikisha kwenu sasa, Mungu anashuhudia kwamba sisi na wahadhiri wote Waislamu tumekufikishieni, na yule ambaye atakayepinga atasema bala kad jaana nadhiru. Waonyaji walikuja bwana, fakadhabna, sisi tuliwapinga. Wakulna, tukasema ma nazzala Allahu min shay'in, Mungu hajateremsha chochote. Waislamu, dunia hii mnayoiona, sisi sio watu wa kwanza kuishi katika hii dunia, wala si viumbe wa kwanza kuishi katika hii dunia. Hii dunia ilikaliwa na viumbe vyenye kujulikana kwa jina la majini, ambao walipewa sheria na makatazo kama mimi na wewe tulivyopewa sheria na makatazo. Hiki tuache, hiki tufanye, hiki tuache, hiki tufanye. Lakini asilimia kubwa ya majini wakafanya kile ambacho Mungu hakitaki, sababu ambayo Mungu ilipeleka kupeleka kundi la malaika kwenda kuangamiza majini wote, kikabaki kijini kimoja kidogo sana ambacho kinaitwa Ibilisi, kikaenda kukaa katika sehemu ambayo malaika wanafanya ibada kumwabudia Mola wao. Sikia historia yako wewe, alafu jione we nani. Chukua dakika 15 sikiliza historia yako ulipotoka, afu utajiona ulijianzisha mwenyewe. Kumbe wakati huo Mungu ana process ya kunileta mimi ninaisema na wewe unaitazama katika dunia. Akalitengeneza Adam kama dude limekaa, malaika wanalizunguka asubuhi na jioni. Siku moja aliwaita malaika akawaambia, mnaiona ile ardhi? Wakasema tunaiona. Walikaa kina nani ardhi ile? Wakasema majini. Kwa lengo la nini? La kufanya ibada. Walipokataa, ulitutuma sisi kwenda kuwaangamiza. Maneno hayo yalipomalizika, Mungu akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sasa mimi katika dunia naweka mtu, mtu wenyewe ndo mimi ninayesema na wewe. Malaika waliposikia duniani anawekwa mtu, kwa Majawabu ambayo malaika walijibu, tunasema malaika wakaitana pembeni fasta, wakaeka kikao cha dharura, alafu wakaambizana, mnamsikia Mungu huyo kafanyaje? Mungu anataka aweke mtu katika dunia, kwa hiyo tusikubali. Malaika wanagoma we kuumbwa. Wanaulizana, tutakataaje hali ya kuwa sisi hatuna sifa ya kumwasi Mungu? Wakasema wote twendeni kwa kauli moja, tukaseme kwa kauli moja, asibebeshwe yoyote zigo la lawama na Mungu, kwa sababu sifa ya malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika waasi kabisa. Wakatoka wakamwambia, ya Rabbi, tumesikia unachotaka kuumba katika dunia, lakini unataka uweke katika dunia mwanadamu atayekuja kufanya uharibifu, wayasfiku dimaa, kisha atamwaga damu kama lengo la kuabudiwa. Nahnu nusabbihu wa nuqaddisu laka, sisi tunakusabihi na tunakutakasa. Usiliumbe hilo jitu, litakuja kukukera hilo, maana utalipa riski na kuswali litagoma. Unajua sometime huwa tunakaa, mimi nafikiriaga, namwambia Mungu, hebu siku moja onyesha action moja kali sana. Adhana inapigwa, jitu linapika, jingine linacheza draft, jingine linacheza mpira. Mungu jalia zinatoka bakora, unakula fimbo, anayekutandika umjui, salama yako ukimbilie msikitini. Kuna mtu asingeswali hapo? Kuna mtu angeacha kuswali hapo? Kesho yake saa 6:15 ungekuwa unamkumbusha mwenzio, mwana, unakumbuka jana? Lakini kwa sababu Mungu inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Mungu kwa kuwekea njia mbili, ukifuata sawa, ukiacha kufuata shauri yako. Malaika wanagoma, mimi unanitazama na wewe tusiumbwe. Wanasema tutakuja kuliasi, tutamuasi Mungu wao. Mungu akasema inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua zaidi kuliko nyinyi mnavyovijua. Akamtuma malaika wa kwanza Jibril, nenda katika ardhi kalete udongo wa aina saba niumbe mtu. Jibril anakata mawimbi, anashuka katika ardhi, anataka kubeba udongo, ardhi inajikunja. Inaulizwa, kwa nini hutaki udongo wako aumbiwe mtu? Ardhi inasema, huyo atakayeumbiwa kupitia udongo wangu atapewa maamrisho na makatazo, lakini makatazo atafanya, maamrisho ataacha. Hakuna adhabu Mungu aliyomwandalia isipokuwa ni moto wa Jahannam, na mimi udongo wangu hauwezi kuvumilia moto wa Jahannam, sitaki. Jibril anapanda anamwambia, ya Rabbi, ile ardhi imekataa udongo wake kuumbiwa mtu. Anaambiwa Mikailu, nenda kaleta udongo. Mikailu anataka kubeba udongo, anapewa majawabu na ardhi kama alivyopewa Jibril. Anapanda tena mbinguni, anamwambia Mungu, ya Rabbi, ardhi imegoma tena, haitaki udongo wake. Mungu anamtuma Malakul Mauti kalete udongo kwa hali yoyote. Malakul Mauti anashuka katika ardhi, malaika mwenye sifa ya kutoa roho za watu. Anaiambia ardhi maneno ya ubabe, anaiambia ardhi, aliyelituma udongo ndiye aliyekutangaza, unamkatalia. Kwa maneno yale ikafanya ardhi ikunjuke shingo upande, yani staki nataka. Ukachukuliwa udongo wa aina saba, akapelekewa Mungu, akaufinyanga, akamtengeneza Adam, akamfundisha baadhi ya vitu majina yake. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha akayachukua majina akawapeleka kama malaika, akawaambia niambieni majina haya, vitu hivi majina yake nyinyi kama nyinyi mnajua. Malaika wakasema sisi hatujui. Adamu akawaambia, Mungu akawaambia usjudu li Adam, sujudieni Adam, sujudieni Adam.
Fasajadu illa iblisa aba wastakbara, wakasujudu isipokuwa Ibilisi likakataa. Ibilisi akakataa kumsujudia Adam. Na Ibilisi alianza vitimbi toka mbinguni kwa Mungu, anaanza kuonyesha yeye jeuri. Na Ibilisi anaweza akakufanyia vitendo wewe ukamwona kama jitu la kheri, kumbe linataka likupoteze. Kuna kisa kimoja, kuna watu walikwenda Maka. Walipofika pale Maka, kuna sehemu wanalala katika mahema yao. Sasa siku ya tatu yake, Sheikh Abdallah, unajua kuna mahala mnatakiwa mkampige mawe shetani. Wale mabwana wamelala Mina, kila mtu na hema lake pale. Kuna mtu mmoja akalala peke yake. Watu wakamwambia, bwana amka tukampige mawe shetani leo. Yule jamaa akasema, aka sitafuti ugomvi na shetani mimi. Kani nimpige mawe kanifanya nini? Kumbe mnaenda kumchokoza wenyewe alafu mnatafuta balaa. Yule bwana akagoma kwenda kumpiga mawe shetani. Shetani alivyokuwa mjanja, usiku akamshukia katika ndoto, akamwambia, katika marafiki zangu wa duniani wewe ndo namba moja, kwa sababu wewe umenitetea mimi, wananionea bure. Wewe umegoma kwenda kunipiga mawe mie, wewe rafiki yangu. Sasa nataka nikupe zawadi, chagua nchi yoyote unayotaka nikupeleke. Jamaa akasema, duniani katika mawazo yangu nilikuwa naitamani Marekani, sasa naomba unipeleke Marekani. Katika ndoto hiyo shetani akamwambia, panda mgongoni. Yule bwana akapanda mgongoni katika ndoto, akawa anampeleka kama masaa 15 hapo angani wanaruka. Anamuuliza, bwana mkubwa, inaonekana mbali. Akamwambia, Marekani mbali kweli kweli, vumilia, una muda mrefu utafika. Dakika 15 mbele wanakutana na sehemu mataa yanawaka vibaya mno kama mchana. Anamuuliza, bwana mkubwa, hapo wapi hapo? Anamwambia, hiyo sasa ni Marekani yenyewe ndiyo hiyo, lakini nataka uende Washington ukatazame vizuri. Akampeleka kule juu, akampangalia vitu vyote. Yule bwana akamwambia, sasa tushuke nitembee kule chini. Akamwambia, hatuna visa, hatuwezi kushuka kwa sababu hatuna visa. Nusu saa mbele, yule bwana haja kubwa imembana. Anaambia, sasa bwana, mimi haja kubwa ishanibana, nataka nijisaidie. Akamwambia, wewe fanya shughuli yako hapo hapo, hamna tatizo. Akamwambia, mimi Muislamu nikijisaidia hapa haja kubwa itaenda chini, itawadondokea watu, itakuwa sio vizuri. Shetani akamwambia, Marekani nzima imewezekwa bati, haifiki. Jamaa yuko Mina hapo kwenye hema anaota hivi. Yule bwana akayaachia. Kuyaachia ni anamaliza ndo anastuka, anakuta yuko katika hema kachafanya mambo. Kote kumechafuka pale. Saa 10 alfajiri muadhini anataka kupiga adhana. Akaona isha kwa balai, akaamka akaenda kutafuta mimaji akasafisha haraka sana kabla watu hawajaamka. Alafu akaenda nje akachukua mitofali katika kiroba kama 30 akaiweka kwenye kiroba. Akaanza kuamsha wenzie, Abdalla, Abdalla, leo hatuendi kumpiga mawe shetani. Saidi, Saidi, leo hatuendi kumpiga mawe shetani. Wakamuuliza, wewe jana si ulikataa? Leo vipi tukampiga mawe shetani? Akasema, yule mwanamume kwa kitendo alichonifanyia jana, leo sio mawe na mitofali na ua kabisa. Ona mcheza shetani, shetani anaweza kufanya wewe rafiki afu anakubomoa. Ndio alivyo shetani. Ibilisi akakataa kumsujudia Adam. Mungu akamlani Ibilisi akasema, nitawapoteza waja wako. Adamu akaumbiwa Hawa akapelekwa katika pepo. Angalia lugha ya Kiarabu ilivyokuwa fasaha. Katika pepo Mungu akamwambia Adam na Hawa, kuleni matunda yote, wala takaraba hadhihi shajara, msiukaribie ule mti matunda yake msile.
Angalia, walikuwa Adam na Hawa, lugha ya Kiarabu imetumika taqraba, kwa maana muthanna. Ingekuwa moja ingekuwa taqrab, ingekuwa wengi ingekuwa taqrabu. Lugha bora sana katika dunia. Maneno yale kwa Kiingereza wanasemaje bwana Pastor? Usikaribie ule mti. Au you are not close with this tree. Kwamba you usikaribie, you wangapi sasa? Hujui kama mmoja, hujui kama wawili, hujui kama watatu, ila sema you, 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 msikaribie, msikaribie, wangapi? You usikaribie, you msikaribie, you. Lugha gani? Lugha ya Kiarabu ndio lugha ambayo ukikaa ndani, akipita nje mtu akiitwa utajua huyo mwanamume au mwanamke. Uongo shekada? Uko ndani umuone, utasikia anta, utajua wewe mwanamume, huyo anaitwa ni mwanamume. Ukisikia anti, unajua huyo anaitwa ni mwanamke, hata hujamuona. Haya, umekaa ndani, you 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 you, unajua kama mwanamume au mwanamke? You you au wewe wewe wewe, unajua mwanamke au mwanamume? Ndio lugha bora katika maisha ya dunia ni Kiarabu, lugha ambayo imesalimika. Sio Kiingereza bwana. Kiingereza si hata mbwa anaongea shekhe. Kiingereza lugha watu wasiojua udhu hiyo. Mfano mimi Sheikh Shaffi, Mungu kanijalia mambo yangu mazuri, nimejenga jumba Masaki huko nje, nimeweka jibwa kama alivyosema Alikadogoo. Unatoka kwenu Makondeni huko unanifuata mimi shehe, unafika mlangoni unakutana na mbwa anakuuliza hu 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 hu. Hu kwa Kiswahili maana yake nini? Anakuuliza nani nani nani? Mwambie mimi mbonde namtaka shehe. Wewe unakimbia, mbwa anaona, bwana sio mtu mwema huyu. Mimi namuuliza nani, anakimbia ndo anakuunganishia huko. Lakini Kiarabu lugha kwanza ngumu, alafu ndio lugha safi. Kama mzee mmoja yeye alikuwa anajua Kiarabu kuongeza aini. Alimkuta Mwarabu anamchapa mtoto, roho inamuuma, anataka mwambie amsamehe, lakini Kiarabu ajui atafanyaje. Akastukia kumbe Kiarabu ni kuongeza aini. Akamfuata, we Mwarabu, kwa nini unaamchapa mtoto? Sasa hiki Kiarabu gani? Yeye alikuwa anajua kuongeza aini Kiarabu. Sasa Mungu anawaambia wala takaraba hadhihi shajara, ule mti matunda yake msile. Ibilisi akaja washawishi wakala, Adam na Hawa wakaasi, Mungu akawafundisha neno la kutubia, kisha wakashushwa katika dunia, nikapatikana mimi ninasema na wewe unanitazama na kunisikiliza. Upatikanaji wetu sisi sio kama Adam na Hawa. Babangu mimi na babako wewe, mamangu mimi na mamako wewe, wanapokutana katika tendo la starehe zao, baba akikohoa mkohoa mmoja anatoa mamilioni ya spam yanayokwenda katika fallopian tube, kisha yanakwenda katika mji wa mimba unaitwa uterus. Mahala hapo unakaa 43. 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili unakuwa pande la nyama, 43 Mungu anakutia sura, anakutia mifupa, anatumwa malaika anakupulizia roho, unaanza kupumua katika tumbo la mama yako. Una siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Nani alikuwa anakulinda kwenye tumbo la mama yako? Alafu Firauni mkubwa, wewe hutaki kuswali dini ya Mungu, una haja nayo, unajiona wewe ndo wewe, kwa sababu una kijicheo chako kisichokuwa na maana yoyote. Wewe unajifanya mjanja, adhana inapigwa una mpango nayo, kwa sababu Mungu anakupa riski tu, kwa sababu Mungu hajawahi kukunyima riski, hujawahi kwenda kujisaidia mkojo ukasimama ukawa utoki. Wewe unajiona bingwa tu katika maisha yako. Ndio mababa Wangapi wanaingiliana na wake zao wanatumia salama kondom, mke wake asishike ujauzito. Mimi na wewe Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, baba yako na baba yako, hawajatumia mpira wowote. Kina mama ngapi wakishaona wamebeba ujauzito wanakwenda hospitalini, wanachoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika, inatoka. Uongo kina mama? Mimi na wewe wakati tupo katika matumbo ya mama zetu, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hajachoma sindano wala hakunywa kidonge, anataka tuje duniani hapa tufanye ibada. Kina mama wangapi wakishajifungua watoto, mtu anachukua mtoto wake anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anachukua mtoto wake anamtia katika mfuko, anakwenda jalalani anakitupa kile kitoto, kinakaa nusu saa, dakika 45, lisali moja, kinakosa pumzi, kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hajatutumbukiza chooni wala hajatutia katika mfuko wa lambo, akatutupa jalalani tukafa. Kwa nini? Mungu anataka tuje duniani kufanya ibada. Mungu angesema pumzi yake ulipie, nani angeweza kuishi hapa? Kila ukipumua unalipia shilingi 100, nani angeishi? Yupo? Yupo? Wakati unapuliziwa roho katika tumbo la mama yako, ndo Mungu anamtuma malaika wake kuingia mkataba na wewe wa mambo manne. Moja katika mkataba huo, malaika anakuja na karatasi na peni na kukwambia, Mama Salma, dada Fatuma, Abdallah, Ashura, Muhammadi, wewe Isa, Mungu kanituma, anataka akupeleke duniani kwa lengo la kufanya ibada. Mungu anataka kujua miaka mingapi na kutosha kufanya ibada. Unakaa, unawaza, unamwambia Mungu nipe miaka 55. Kuna watu mmeandikisha miaka 55 hapa, kuna watu mmeandikisha miaka 40 hapa, kuna watu mmeandikisha miaka 30 hapa, kuna watu mmeandikisha miaka 60 hapa. Kila mtu ana muda wake alioandikisha wa kukaa duniani hapa. Na miaka ni 59, 60 tu basi. Ukizidishiwa umepewa zawadi. Na Mungu akikupa miaka 80 hakuachi. Anasema wamanuamiru nunakisu fil khalqi, tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Ukizidi miaka 80 utatembelea mkongojo tena. Ukizidi miaka 80 asubuhi unaikwa juani, jioni unaingizwa ndani, hujiwezi chochote katika dunia. Lakini ya 60 70, 60 70, hiyo ndio miaka. Kaka, kama una 59 unacheza na mmoja. Kama una 59 unacheza na mmoja. Kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yoyote unaondoka. Kuna mzee mmoja ana 70 ananitazama kweli kweli, wewe ndio safari hiyo. Nafikiri utarudi nyuma, ila hiyo ndo nitolee. Maana mijitu inaogopa kufa kweli kweli. Kuna mjinga mmoja alikuwa anatoka Dar es Salaam na mkewe wakati wa likizo wanakwenda Mbeya, anaitwa Joseph. Akachukua gari ndogo na ST kipindi kile Mbeya pale Mikumi wanatekateka sana. Wakakamatwa na majambazi pale, wakaibiwa kila kitu. Jambazi mmoja alikaa pembeni anaangalia usalama. Mmoja akasema waueni hao. Jambazi akasema msiwaue, waulizeni majina. Akaulizwa mwanamke, wewe unaitwa nani? Akasema naitwa Debora. Akauliza jambazi, nani huyo? Anaitwa Debora. Akasema msimuue huyo. Debora jina la mamangu mzazi. Mkimuua naona kama mnamuua mamangu mzazi, muacheni. Akaikwa pembeni yule mwanamke. Akaulizwa, na wewe mwanamume unaitwa nani? Akasema kiukweli baba, mi naitwa Josefu, lakini kazini wanapenda sana kuniita Debora mimi. Jambazi mwenyewe kacheka, unabadilisha jina kwa kufa? Eti kazini wanapenda kumuita Debora. Mtihani kweli kweli huu. Kachenje jina hapo hapo. Sasa ndio unaandika mkataba wako wa kuishi hapo. Ndio. Juzi tumeenda kuzika kwa Azizi Ali pale, wauni wanafanya vituko. Yaani wauni wanafanya vitendo mpaka kwenye kuzika. Dunia imeisha sasa. Wanafanya vituko mpaka kwenye kuzika.
Mimi ndo nilikuwa shehe. Tunaenda tunazika pale, tumemaliza, nasikia muli mmoja akasimama anasema, mwana kaza wako wawili tu hao. Sielewi ujue mwana kaza wako wawili vipi? Ndo kuna mtu ananiambia shehe, maana yake nini unajua? Huyo anaambia wakazie malaika munkari wa nakiri wawili tu yeye akaze. Ubwege anaweza kuwakazia malaika huyo? Ndo anaambia mwana kaza wako wawili tu hao. Unaweza kuwakazia malaika? Washakula vile vitu vyao, basi wanaona mauti ujanja ujanja tu wanao. Wewe unaweza kuwakazia malaika? Eti mwana kaza wako wawili. Unajua wakishapata vile vitu vyao wanakuwa kama hawana akili vile. Wallahi mimi nakwambia, na vile vitu usijaribu. Wanasema nyewe, mimi nikamwambia kwani nyinyi mnapata utamu gani? Wakaniambia shehe, tunakuomba usijaribu la tunazozipata. Sijaribu eh. Sema wanafurahishaga. Kakaangu Abdalla siku moja mwezi wa Ramadhani tunatoka msikitini kuswali, kumbe mwezi umeonekana, si hatujauona. Tumeenda kila tukichungulia mwezi hauoni. Tukakuta kikundi cha watu kimekaa kinatizama mwezi. Nikampiga mmoja, kaka nionyeshe mwezi. Kumbe Mungu kanipeleka kwa teja. Teja naye kakaa anatizama mwezi. Ile sauti yake ndio nikastuka, huyu teja huyu. Bwana tuonyeshe mwezi. Ustazi mwezi ule tena ule wa leo leo. Eti wa leo leo. Sasa ndio tukafurahi tukampa 2000. Bwana asante. Tukasikia tunapigwa na mtu mwingine bega la huko. Ustazi na mwingine ule. Shehe tukaonyeshwa miezi miwili. Kumbe tumeunga ile 2000 kuunga wanaita ile. Kumbe tu ukionyesha mwezi unaungiwa. Nao ndo akaamua kuunga eti miezi miwili. Sasa kwa hiyo kila mtu ana muda wake. Wote tumeyapitia. Wote tumepitia madhambi yao. Ummati Muhammad, ndio maana Mtume alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee mimi Qur'ani. Abdullah anagoma, anamwambia nasikia raha kusikia sauti ya Qur'ani ikisomwa na mtu nisikuwa mimi. Akamsomea surati Nisa mpaka kipande itakuwaje siku ya Kiyama, kila umma utapokuja na shahidi wao, na wewe Muhammad utasimama siku ya Kiyama ukiwa shahidi. Mtume alilia sana. Ni mnasema kaumu Lutu wana madhambi, kaumu Lutu wana madhambi wale? Walikuwa wanaingiliana wanaume kwa wanaume, wana madhambi wale? Ndio madhambi yao, walikuwa wanaingiliana wanaume kwa wanaume, lakini sisi noma. Wale mabwana walivyokuwa machizi walikuwa uchi, alafu wamepanga mstari kwenda mbele, wanaume watupu wana kama hapa, afu wanaenda mbele, wa nyuma anamfanya wa mbele, wa mbele anamfanya wa mbele, wa mbele anamfanya wa mbele, wa mbele anamfanya wa mbele. Shenzi time wale. Ibilisi likajitokeza, wangwana mjambo? Wakaitikia tujambo. Ongeleni. Wakasema asante, karibu. Ndio lilikuwa linasubiri hapo liambiwe karibu. Ah, mimi siwezi kuja bwana kwa sababu nyinyi mnadhulumiana. Tunadhulumiana nini bwana? Akawaambia ndio. Huyo wa nyuma huyo anafanya yeye lakini yeye hafanyi huyo. Alafu yule wa mbele anafanywa lakini yeye hafanyi. Wa mbele kasema kweli bwana, mimi kila siku nakaa mbele tu. Kwa hiyo bwana mkubwa nini? Akawaambia duara. Ile asili ya duara Ibilisi ndio aloitoa pale duara. Asili ya mduara kina mama ndio ukapatikana hapo. Leo ummati Muhammad mnataka kupitisha sheria mwanamme kwa mwanamme kuoana ruhusa, mnataka kupitisha hiyo. Marekani na Uingereza inasema nchi isiyotaka ipate msaada. Baadhi ya nchi tayari. Na nyinyi Tanzania tumuombee rais wetu asitie saini tu. Akitia saini sheria imepita. Kimkuta mwanamume mwenzio umempenda njiani unatia mistari. Ewe walidi wa uliye kitulizo changu, umiwa macho ione nakala hii fupi ya mapenzi na kuota kila siku wakati usiku silali kwa ajili yako, kuvumilia nimeshindwa. Mtu anakutumia message.
Aidha ukutana naye mtaani ndo anakupa maneno sasa. Bwana mimi nishakolea nataka mzigo, unasemaje? Na ndevu zako unatongozwa. Na ukikataa ukatae kwa majibu mazuri. Ukimpiga na kumtukana na kukamata na kupeleka mahakamani, anakufungulia kesi, umemnyima uhuru wake wa mazungumzo. Unacheka? Subiri ndoa. Mimi namuomba Mungu asinifikishe wakati huo. Na nikifika natembea na panga langu naliweka hapa. Mimi sitaki ujinga. Simamisha njiani, nisimamishe, nipe mistari, nakupa moja tu. Bora nikafungwa. Dunia ndio imefika hapo sasa hivi. Kabisa. Sasa hivi kuoana duniani ruksa, mwanamume kwa mwanamume ruksa. Wenzetu hawajafika kutoa ruksa. Lakini sisi tunatoa ruksa mwanamume kwa mwanamume kuoana ruksa. Ndio kila mwanadamu jua ana matamanio. Hakuna binadamu asiyekuwa na matamanio, hakuna. Nao ukijiona una matamanio mgonjwa wewe. Wallahi mimi nakwambia mgonjwa. Kabisa mgonjwa. Sababu Mungu aliumba malaika wana akili tu, hawana matamanio. Akaumba wanyama wana matamanio tu, hawana akili. Na ndio maana mnaweza kuwa msibani wanyama wakaja kufanya jimai bila kujali. Lakini akaumba majini na watu wana akili na matamanio yote unayo. Ndio maana wengine tunaoa wake wanne wanne watatu hapa wanaoa. Sasa desturi ya mwanamume kutamani, yani nyewe wanaume wenzangu nakwambia, desturi kutamani wanawake ndio maumbile. Zuyina linnasi hubu shahawat minan nisa. Tumeumbiwa sisi kutamani wanawake. Ukimwona shehe katamani mwanamke sio kosa. Hata mimi Sheikh Shaffi nikae pale kwenye kijiwe cha kahawa au draft tunacheza pale. Alafu Mungu kapitisha kitu kama fuso kinaama kimevaa vibaya vibaya. Alafu nainamia chini, astaghfirullah. Niambie shehe unaumwa. Ndio, jicho lazima liteleze kwanza liende. Ndio. Ndio maumbile, sio dhambi. Ndio. Usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umefanya maasi mara ngapi. Kuanzia sasa lete istighfari, lete toba, anza ibada, Mungu atakusamehe. Tunapokwenda sio mahala salama. Haya yote mnayaona, magorofa haya, magari haya, masimu, sijui makampuni yote tunayaacha hapa hapa, watu wanagombea. Mimi na wewe tunakwenda kaburini. Kwa hiyo tunapofanya mihadhara, dua na mihadhara, na dua ni muhimu. Kulogana, tunalogana kweli, na uchawi upo. Mimi nakwambia uchawi upo, sema wewe hujalogwa. Mimi nakwambia hujalogwa. Mimi nishaona watu waliologwa, na kuna mtu shehe anakupiga nati, anakupiga pini, hung'amui kwa mganga yoyote, uchomoi. Mimi nakwambia uchomoi kabisa. Uchawi hasa wa Makonde, unajua uchawi wa Makonde? Cheza cheza, usimchezee Makonde. Na Makonde mmoja alitoka na basikeli yake anakwenda Msumbiji, alijifanyia anajua uganga, anajua uchawi. Akaenda Msumbiji akakuta watu wamemkusanyikia, akaja na basikeli kavuka mto Ruvuma. Wakamuuliza, wewe unajua uchawi? Akasema, mimi kiboko bwana. Wewe unajua uchawi? Akamwambia mimi kiboko. Tuonyeshe action moja kwanza tujue unajua. Shehe, kulikuwa na mwembe una majani mabichi. Yule Makonde alinyoshia kidole tu hivi. Ulikauka hapo hapo wote. Shua, majani akawa makavu kuanzia mjiti mpaka majani. Akatoka mtoto mdogo Msumbiji. Akamwambia, mjomba unajitahidi. Hebu fumba macho kwanza. Akafumba macho, fumbua. Alipofumbua akajikuta uwani chumbani kwake ndani huko Mtwara. Baskeli kacha huko huko. Unafikiria kweli? Muhammad mwenyewe kapigwa, itakuwa wewe? Muhammad kapigwa, Mtume Muhammad kapigwa. Hata sisi wahadhiri mashehe kuna sometime tunapigwa, tunakaa ndani sisi sio mchezo, dua dua ndo tunainuka. Wewe nafikiri si upande wa pili wanatupenda? Wanatupiga kwa vyovyote vile. Na ndio maana sasa Albayana ikasema hapana, tarehe 23 Unafanya hiyo zilzala, mtikisiko wa kutikisa kila aina ya uchawi, unapata kinga yako ndani ya miaka. Unaenda unajikinga kwa shilingi 10,000 yako, unafanywa dua ndani ya masaa 6-7, unamuomba Mungu pale, unakingwa wewe na familia yako, unapata kinga. Nyi wengine hapa weupe sana, yaani hapa kuna watu nyi weupe weupe yaani mwanga akikupuliza tu saa hiyo hiyo unakwenda. Au unaogopa kina mama? Miili yenu nyi meupe, na ndio maana kila mnachofanya nyie akili. Leo unaenda hapa unatibiwa, wiki moja ugonjwa unarudi. Uongo kweli? Anamwachia Mungu, unamwachia Mungu, utakufa kweli? Mungu mwenyewe anasema jitahidi. Sasa ina maana wewe ukijiwekea kinga, hata ukienda kutibiwa mahala, wewe unakuwa salama, yani wewe sio jalala la takataka. Zipo sura Mtume kafundisha na utaratibu wa kufanya kinga. Unasomewa ndani ya masaa 6-7 na dalili unaanza kuziona hapo hapo kwa uwezo wa Allah. Hapo hapo utaonyeshwa dalili. Lakini wewe Muislamu mwenyewe kul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid, ndo nini? Hiyo dua ina utaratibu, unaweza kupiga hata ukursi 100 na ukalogwa. Shekhe, unatakiwa dua upate utaratibu wake mzuri wa kufanyiwa dua. Hawa kina Abdalla wanavyochezea wanga hawa, wangekuwa hawana dua washaondoka. Ndio maana katika mihadhara mimi nasemaga jamani, wachawi na wanga sijawahi kuzungumzia hiyo mada wenyewe hawa. Maanake msinijaribu, mimi najijua mwenyewe. Hawa ndo mabingwa wenu, kama mnataka kina Sharifu Islam, kina Abdalla, ndo kuleni nao sahani moja, waonyesheni. Sio mie, Tafutie balaa mimi. Mtoto wa watu bure. Waonyesheni yao kwamba wewe unatutangaza, si tunakufuata usiku. Mimi utanionea shekhe. Mimi niambie Qur'ani, Biblia nitaogelea, lakini mambo hayo. Yaani najivua kabisa, nakwambieni. Msinitafutie lawama mtoto watu, sina lolote. Wenyewe hao. Abdalla akiondoka hapa mfateni nyuma. Mpaka anapokaa nendeni kamuonyesheni kazi huko kama mnaweza. Na ukitaka kujua hawawezi, hivi hawa wanavyowatukana wachawi wanga, hawana akili, hawana adabu, hivyo wangekuwa na uwezo wangewaacha. Nauliza, wangewaacha? Tukana wewe. Tukana wewe leo kama utaamka kesho. Mimi nakumbuka kwetu kuna mwalimu mmoja alikuja, alikuwa anachapa chapa watu, alikuwa anajifanya anapiga bendi zile. Siku moja alfajiri watu tunafika shule tumemkuta na mibendi yake kalala katikati ya uwanja. Kwa famasi alami, watu wanajua kuroga shekhe. Wanakupiga pini we, kila unachokifanya akiendi na riziki upate kabisa. Sasa tarehe 23 ndio imeandaliwa hilo tukio pale PTA, tena kwa gharama ya shilingi 10,000 tu, 10,000 tu unajiandikisha. Tarehe 23 mashekhe wanatoka Kenya, masharifu wale wanaojua taratibu za dua, sio mimi, mimi sijui, mimi nitasema tu. Lakini hawa kina Abdalla masharifu wanatoka Kenya ndio wanakuja kukufanyia kinga ya dua yako. Tuseme inshallah. Tarehe ngapi? 23. Gharama yake ni shilingi 10,000 kuwasafirisha mashehe. Kuna dawa zitatolewa pale, kuna mambo kibao yatafanyika pale. Ukiwa unataka na kula hapo hapo utalipia gharama za chakula 20,000. Kijana yule pale ndo anaandikisha mpaka Jumapili tuko hapa. Maanake una uwezo wa kuandikisha leo, kesho kutwa na kesho kutwa, unakaa na kadi yako, tarehe 23 unakuja zako. Tunainua mikono kwa pamoja kumlilia Mungu atufanyie wepesi. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Uchawi upo kabisa. Na kina mama wengine hapa mshafanywa mambo ya ajabu mpaka muitamani dunia. Uongo kweli? Kuna watoto hapa wazuri lakini hawaolewi. Uongo kweli? Mwanamume akija siku ya pili katoka. Na sasa hivi kuna dini, unafikiri ndugu zangu wanaume sasa hivi hamna dini? Hakuna ndoa utaenda kufungisha sasa hivi kama wajaonjana, hakuna. Hakuna. Kwa sababu sasa hivi anayemleta mwanamume nyumbani mtoto wako mwenyewe. Uongo shekada? Baba, kesho kuna mgeni atakuja ataleta barua, ulimjuaje wewe? Ulimjuaje? Au kina mama naogopa?
Wenyewe wachumba sasa hivi wenyewe ndio wanaleta, na ndio maana sasa hivi ulimuonea wapi hakuna. Zamani katika barua unaandika kabisa ulimuonea wapi, shilingi 10,000.
Kweli kabisa.
Si hawa, mimi nakwambieni hawa wapo hawa kweli, mimi nakwambieni hakuna ndoa hiyo, washatafutana wenyewe huko. Ndio maana mimi mtu akileta habari ya ndoa, sijui baba mkubwa, sijui nani, bwana kuna ndoa mtu fulani walete mimi niwaozeshe, najua wenyewe washamalizana huko kabisa, mambo yote wanayajua. Hata huyo kungwi anapelekwa kwenda kuthibitisha tu, lakini hakuna lolote.
Kabisa.
Nani hapa kaoa akamkuta mwanamke safi? Nani?
Hakuna,
Sobutu. Dunia yenyewe ya leo
hakuna mambo yalikuwa zamani hayo, hamna sasa hivi.
hakuna. Hao wenyewe kina mama wanasema hakuna, wewe unang'ang'ania nini?
Kweli kabisa, hakuna sasa hivi, hakuna sasa hivi hayapo haya,
Tunapata wapi bwana dunia ya leo bwana?
hamna,
Sidanganyane, dunia ya uzinifu hii.
hamna.
Dunia hii ishaenda pabaya, dalili za kiyama. Na Mtume anasema moja katika dalili za kiyama, wa anyadhahara zina. Zina itakuwa kama kuku. Zina itakuwa mpaka barabarani watu wanaziniana. Wewe kama unabisha, subiri saa 3 usiku, pita vichochoroni. Shehe ananiambia hapa hapa uwanjani saa 4 saa 5 watu wanafanyana hapa. Au unaogopa tu Mbagala? Si hao wenyewe wanajibu kweli. Leo watu ukienda sijui Tandika wapi, kuna watu sijui wanaitwa nani, sijui wanauza kabisa, unapatana kama unanunua nini vile. Sokota sijui unaenda wapi huko kwenye maba, yani shekhe, watu ukifatana ukifanya masiala shehe na wewe utauziwa. Sasa zamani wanaume ndio tunatongoza wanawake, sasa hivi wanawake ndio wanatongoza wanaume.
Kabisa, sio uongo, kweli kabisa.
Unatiwa mistari mpaka unakubali wewe, na hela unatoa wewe. Ndio. Sasa hizo ndio dalili wa ayatara zina, hizo ndio dalili za kiyama. Mtume anasema kikaribia kiyama, aliyekuwa mcha Mungu atawakuta watu wanafanya zinaa barabarani, atawaambia hapa mnaonekana, sogeeni pembeni. Huyo ndo mcha Mungu kipindi hiki. Wanawake wakiamua kukufanyia vitimbi utoke hawa. Wallahi wa billahi utoke hata kwa mikwaju. Kuna shehe mmoja Mtwara Kimakonde, kaoa mwanamke hajaangalia dini. Yule mwanamke ikifika saa 5, ambia mume wangu aenda kuswali kiamu laili. Anaswali, anachukua kistuli, anaweka, anachukua kanga, anafungua mlango, huyo anatoka. Yule shehe kila siku akiamka mke wake anamkuta kwenye rukuu, ajui kiamu laili au sijui anaenda kumfundisha na kuta kiti kitupu, la haula wala quwata illa billah. Akigusa mlango uko wazi, akaufunga ule mlango akaenda kulala. Mwanamke saa 10 anakugusa mlango, mlango umefungwa. Leo balaa. Akagonga ngongo ngongo ngongo. Huko anaogopa ogopa. Mwanamume akauliza, nani wewe? Akaambia mimi mkeo bwana, nilipata na matatizo nifungulie. Akaambia ah, mke wangu sasa hivi anaswali kiamu laili, wewe sijui umetoka wapi. Akaambia bwana nifungulie bwana, nilipatwa na matatizo, nilienda chooni kidogo. Akamwambia sifungui mlango mpaka watu wakija kuteka maji na kuswali, utawaeleza we mke wa shehe ulilala wapi na unatoka wapi. Akaambia mimi siwezi kuaibika namna hiyo, bora nijiue tu. Akamwambia jiue, mimi najitosa kisimani. Akamwambia jitose. Mwanamke akaenda kuchukua bonge la jiwe, afu akaenda kisimani akalirusha juu lile jiwe, afu mbio akakimbilia pembezoni ya mlango, jiwe likafanya pwa. Baba wa watu ndani, maskini nimeua mtoto wa watu. Anafungua mlango mbio, kimbilia kisimani, mwanamke kaingia akafunga mlango kalala. Mwanamume kwenda kisimani hakuna kitu, akigusa mlango umefungwa, anagonga ngongo ngongo. Mwanamke anauliza nani wewe? Anaambia bwana fungua bwana, mimi mume wako, fungua. Fungua bwana, mimi mume wako, fungua. Akamwambia mimi sifungui mlango, wewe si ndio shehe wao? Mpaka waje wako watu wakija kuswali na kuteka maji asubuhi, utawaeleza ulilala wapi na unatoka wapi. Mbona katafuta akiba alfajiri kuja Dar es Salaam? Wanawake kabisa kabisa. Kwa hiyo naomba Waislamu, inshallah Basi naomba Sheikh Abdallah kwa dakika 5 hizi atufanyie dua, na kesho muhadhara Jumamosi na Jumapili, maanake kesho tuna mada nzito za kusema, tuseme inshallah, na Jumapili tuna mada nzito za kusema, tuseme inshallah. Kesho tualikane kwa wingi sana, na wataka kuandika, kijana anaandikisha yule pale kwa ajili ya dua. Mwenyekiti.